Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ningependa kukukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo haya ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Na ndugu msikilizaji, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na peppermint. Peppermint ni jamii ya mint kama inavyoonekana na inafanya vizuri sana katika tiba. Kwanza kabisa, peppermint huondoa gesi tumboni kwa kiasi kikubwa. Kama tumbo halijakaa vizuri, basi ukitumia chai ya peppermint itakusaidia sana. Kwa hivyo unaweza ukatumia glasi moja asubuhi na glasi moja jioni ndani ya siku 3, utakaa vizuri. Lakini faida yake namba 2 ni pamoja na kupunguza kichefuchefu. Kama unasumbuliwa na kichefuchefu, basi tumia mafuta ya peppermint. Unaweza ukanusa, aidha unaweza ukatumia chai yake kwa kunywa angalau glasi moja kutwa mara mbili, au unakunywa chai yake kidogo kidogo mpaka kichefuchefu kitakapoondoka. Inaweza kukusaidia sana. Na faida yake namba 3 ni pamoja na kusaidia mfumo upumuaji. Kama unasumbuliwa na mfumo wa upumuaji ama unapumua kwa shida ama una uzito mkubwa, basi ni vizuri ukatumia chai ya peppermint. Ukatumia glasi moja asubuhi kutwa mara mbili ndani ya siku kama 3 hivi hadi 5, utapata matokeo mazuri sana. Lakini pia faida nyingine, inasaidia kuweka misuli kukaa vizuri na kuondoa maumivu katika misuli. Kwa hivyo tuliza sana misuli na itafanya misuli iweze kukaa vizuri ukitumia chai yake glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 5. Na faida nyingine ni pamoja na kufanya mfumo wa kinywa au kinywa chako kukaa vizuri kama kuna harufu mbaya. Kwa hivyo ina refresh mfumo wa kinywa na utakaa vizuri kabisa kama unatoa harufu mbaya. Faida nyingine pamoja na kuondoa au kupambana na stress. Kama una shida ya msongo wa mawazo au tatizo hilo, basi tumia chai ya peppermint. Itakusaidia sana. Hasa hapa ukitumia mafuta yake kwa kunusa mara kwa mara itakusaidia mno. Na kwa siku ya leo ndugu msikilizaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umejua faida ambazo hutokana na peppermint. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asante sana na tukutane katika video nyingine. Bye bye.